Babu Likwina ameshafika.
Sasa naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Tumepita tumeona watu wengi wamesimama barabarani, na kwa sababu makamu mwenyekiti wetu ni mtu wa watu, amesema lazima asimame awasalimie. People! Makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Heche, hawa walio mbele yako ni watu wa Sanje. Naomba tafadhali. People! Mwenyekiti wetu wa chama yuko tayari kuwasalimia. Naomba sasa tunyamaze tumsikilize. Tunaelewana eh? Haya, karibu sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama.
Hebu nipe, nafikiri hii inasikika zaidi. Sasa Emi, kweli hii unataka mpaka mimi niwanunulie? Mimi sikilizeni. Hii hapa shilingi ngapi bana? Hii hapa 300,000, kubwa sana hii. Na spika kubwa kidogo kama hii shilingi ngapi ambayo ina sauti? Kama hiyo yenye sauti ile kubwa kubwa kidogo.
250,000 baba.
Hiyo. Sasa mimi nitawanunulieni. Haya. Sikilizeni. Rafiki yangu Azizi amesema kwa sababu mimi nazunguka nchi nzima na nahitaji kuchangiwa, sasa yeye anaitoa yeye, mimi sitoe. Hapo mnasema. Si mnamfahamu Azizi Mbuga? Haya, tusikilizane sasa. Tusikilizane. Ndugu zangu, sisi tuna gari ambayo ya matangazo kubwa kidogo. Jana tumepata ajali, si mmesikia? Wakati tukiwa njiani kuja kwenu, lakini tumesema lazima tufike tuwasalimie. Jambo la kwanza, kwa niaba ya msafara wangu wote tunawashukuru. Tuko kwenye ziara, tuko na shemeji yangu Emi Kibatala. Emi anaolewa na Mkuria mwenzangu. Tuko na Azizi Mbuga, tuko na rafiki yangu Chitemi.
Nyumbani kwake hapa.
Ndio kwake hapa. Sasa mimi nikamwambiaje? Sasa wewe bana, kwa sababu unagombea na shemeji yangu, mimi nitampendelea shemeji yangu. Haya, watu panaitwaje? Zanzibar Peoples. Tuko kwenye ziara ya chama inaitwa No Reforms. Kumbe na nyie mnajua? Mnaijua? Hadi sasa mnajua No Reforms? Maana yake ni hivi, bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hivyo?
Kwa sababu uchaguzi ni maisha yenu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Maana yake nyie ndio mnayechagua mbunge akawasemee, akaseme mambo yenu, badala ya sisi wote Kilombero kwenda bungeni, watu wa Tarime, watu wa Ifakara, watu wa Mwanza, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu akaseme mambo yetu, akaseme bei ya miwa, akaseme makato, akaseme kuhusu barabara, akaseme kuhusu matibabu, na isimamie serikali ifanye hivyo.
Ndio.
Ndio maana katiba inasema nyie ndio msingi wa mamlaka, na katiba inasema huyo mbunge na serikali itawajibika kwenu, na isipowajibika kwenu muipige chini kwenye kura. Sasa watu wa Same, leo kuna uchaguzi hapa. Kwa hiyo kura ya wananchi haisikilizwi. Uongo kweli? Wagombea wetu wa serikali za mitaa wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uongo kweli? CCM tu ndio wanajua. Uongo kweli? Uchaguzi wa madiwani wa bunge wanaiba. Uongo kweli? Mimi nilikuwa bungeni wakatuondoa wote, wameondoa madiwani, wanakimbia na masanduku. Sasa chama chetu kimesema hatutaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya sheria. Tunataka mabadiliko ya sheria ambako refa hapendelei. Leo refa na upande, refa ni CCM. Refa yule anaitwa Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sisi tutapataje hapa? Kina mama wa Yanga, mechi ya Simba na Yanga, mnaweza kukubali refa awe wa upande wa Simba au refa awe upande wa Yanga? Hebu mechi ikichezwa Simba na Yanga, alafu Ahmed Ally awe mshika kibendera, nyie Yanga mtakubali? Si offside zote atasema magoli? Na watu wa Simba, ikichezwa mechi ya Simba na Yanga halafu Haji Manara awe refa, itakuwaje?
Haiwezekani.
Mtu akichezewa faulu katikati anasema penalty. Uongo kweli? Sasa CCM wanataka sisi tuende kwenye mechi ambao refa wa kwao, linesman wa kwao, kamisa wa kwao. Sisi tumekataa. Nyie Sanze mnasemaje? Nyie Sanze mnasemaje? Konde mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Asante sana. Sisi tunataka uchaguzi huru ili Lissu asimame hapa na huyu mama asimame hapa, halafu nyie wananchi muamue. Nchi yetu hii ndugu zangu ni tajiri sana, lakini nyie mnakuja kuzungumza na nyie.